Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Nimejaribu kupita kwenye maoni mengi ya watu baada ya Zari the Boss Lady bwana kuwa ameposti hiyo picha katika mwonekano fulani hivi amazing kwelikweli. Mwonekano fulani hivi wa ndani kabisa. Ukiona hapo utaona shanga ipo, kwa hiyo ndio maana tunasema ni mwonekano wa ndani kabisa. Kuna tattoo za kiunoni hizo hapo, ndio maana tunasema ni mwonekano wa ndani kabisa. Ukiangalia kiuno hicho hapo, ndio maana tunasema ni mwonekano wa ndani kabisa. Kwa hiyo Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuposti hiyo picha katika mwonekano huo wa ndani kabisa, comment nyingi wanasema kwamba Zari the Boss Lady bwana, Diamond Platnumz, moja kati ya kitu ambacho alibugi ni kumpoteza Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mrembo ambaye hachuji. Ni mrembo ambaye uzuri wake hauishi. Miaka zinazidi kuyoyoma, siku zinazidi kusonga, karne zinazidi kukatika, lakini Zari the Boss Lady miaka licha ya kwamba miaka ni mingi, lakini bado uzuri wake hauishi. Watu wengine wanasema pia Wema Sepetu ni moja kati ya wanawake ambao miaka inasonga lakini uzuri hauishi, lakini sasa hivi tunaona jinsi ambavyo watu design kama wameanza kumkataa, au sio? Wema Sepetu bwana, baada ya kupunguza unene na akawa modo vile, kuna mashabiki wengi sana ambao walianza kumuona kama Wema Sepetu bwana kabugi sana, kwamba Wema Sepetu bwana kaanza kupoteza ule muonekano na mvuto ambao alikuwa nao. Lakini ni moja kati ya watu pia ambao wanasema kwamba ni moja kati ya watu ambao watu wanasema ni hawapotezi mivuto, siku zinazidi kuyoyoma lakini wako vile vile. Irene Uwoya pia ni mwanadada ambaye hapotezi mvuto. Sasa Zari Boss Lady mara nyingi watu ndo wanasema hivyo kwamba ni moja kati ya watu ambao hawapotezi mivuto. Diamond Platnumz alibugi sana kumwacha huyo mrembo. Unaona bwana, kumwacha huyo mrembo. Watu wanasema hivyo, sijui wanasemaje. So Zari Boss Lady bwana, baada ya kuposti hiyo picha, comment za watu ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja hapa akizungumza lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba why you are so fine, alafu akaweka emoji ya kulia, anajiita really gole. Huyu akaja anajiita Gigi 220, akakuja kusema kwamba my favorite, you inspire me so many, kwamba so much, anasema so many people including me. Mwingine akaja kusema kwamba Lona Omwama wa Bandi Gwe. Sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema ni kiboko. Mwingine akaja akasema kwamba Simulaba naye Mulegela anasema kwamba Oyokia banaho, hicho ni Kiganda jamani. Mwingine akaja sasa kwamba the boss lady looking gorgeous as usual, anasema kwamba mnapendeza mno jamani na kupenda mno, kwa sababu kwamba her step in a room shakes the table. Kwamba Zari Boss Lady hata anapotembea ndani ya chumba anasema meza zinatetemeka. Her steps in a room shakes the table. Mwingine akaja sasa kwamba they don't know. Mwingine akaja sasa wazazi wako walikupendelea sana jamani, anajiita Mike and Ans. Anasema kwamba wazazi wako walikupendelea sana jamani, si kwa urembo huu mama T, yani kama uko under 18 vile, akaweka emoji ya love love. Anasema must be nice being Zari the Boss Lady. Mwingine akaja akasema boss lady for real. Mwingine akasema kwamba thank you for being there, thank you for being there for us Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwa kusema kwamba I appreciate you both. Mwingine akaja sasa kwamba oh, anasema must be nice being you, that is for sure. Mwingine akaja akasema Zari the Boss Lady you are so fire, anajiita Mage Bushiri. Zari the Boss Lady pia amekuja na kumwekea ma emoji ya love love. Huyu akaja akasema kwamba ila yule kijana ndo anakula vitu vizuri namna hii jamani. Yule kibenteni wa Zari the Boss Lady. Huyu hapa anasema hivi yule kijana ndo anakula vitu vitamu namna hii, kwa sababu kwamba nice kweli kweli, Zari the Boss Lady umenoga, kwa sababu kwamba Zari wewe ni mzuri sana, nikizaa mwanangu mwingine wa kike namuita Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema duniani sijawahi ona mwanamke mzuri kama Zari the Boss Lady, mpaka nimefikia umri huu wote, mpaka nimefikisha pia wanangu wote wawili nimewaita majina ya nimeita majina ya wanao, mmoja anaitwa Tifa na mwingine anaitwa Nilani. Anasema Mungu aendelee kukusimamia ise. Du.
Huyo ni shabiki wa ukweli. Anasema watoto wake wawili amewaita majina ya watoto wa Zari Boss Lady, Tiffah na Nillan, na anasema kwamba umri huo wote mpaka amefikia hapo hajawahi kuona mwanamke mzuri duniani kama Zari the Boss Lady. Kweli sasa, kweli na mimi nishaona wengi tu hapo, kwa sababu kwamba this woman is so beautiful, I swear. Mwingine akaja akasema kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema kwamba omwana wo mukazi ya lunjiwa benange Zari Boss Lady bulikimu katonda yakiwa gwe mutu umo. Anasema kwamba fe abamu ya twerabila I love you baby girl. Anasema kwamba you inspire me forever and you are a star, continue being you honey. Mwingine akaja akasema kwamba the only woman I can't stop admiring even if I know she is my man's crush. Asa kwamba a beautiful inspiring you, a beautiful inspire, kwamba a beautiful inspiration you are Zari the Boss Lady. Mwingine akaja akasema kwamba our Ugandan better, anasema kwamba our Ugandan butter, anasema kwamba atakutia hapa. Naona Waganda ni wengi jamani ambao wameandika Kiganda. Wengine akaja akasema kwamba oh, Zari Boss Lady, anasema kwamba wewe ni full package, yani uko full package. Kwa sababu kwamba beautiful kiboko yao Mama T, kwa sababu kwamba beautiful lady God bless you, kwa sababu kwamba fire, anasema fulani hivi. Mwingine akaja akasema my queen lot love of kwamba my queen lot of love boss lady. Mwingine akaja akasema kwamba umependeza sana mama mama, sasa kwamba Zari Boss Lady love you. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo jamani wamezidi kudondosha hapa, kwa sababu kwamba damn, Mungu fundi nyie, kuna watu wanazeka na utamu wao, ila uchawi upo. Anasema kwamba uache kuoa Mganda, uoe Mpemba. Du. Unaona bwana, so Diamond Platnumz anasema uchawi upo, ameacha kuoa kitu cha Kiganda anaenda kuoa Mpemba. Hivyo anaweka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.